Okay, wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, jinsi nilivyokuambia leo nimetembelea studio kubwa, moja kati ya studio ambazo kwa sasa zinafanya fujo ndani ya mji wa Bukavu, kitu inaitwa DF Sound ama Different Sound, sijui kama inakuwa inaeleweka, na niko na msanii ambaye amesaini kwenye hii studio, maana yake niseme ya kwamba ni msanii wa hii studio, anaitwa
Yeah, Big Lems never die.
Big Lems Never Die.
Yeah.
Bwana Big Lems, mjambo kwanza.
Jambo sana bro.
Uko poa?
Ah, fresh kabisa.
Hakuna mtu amekuchokoza?
Hakuna hata umoja nichokoza.
Hakuna kabisa.
Hata umoja kabisa.
Hakuna stress
Hakuna stress, no stress, no mikosi.
kabisa.
Poa poa.
Cha kwanza nikuulize, kwa nini umeamua kujiunga na DF Sound?
Bon. Labda ni kitu ambao ndakujulisha kwa saizi.
Ndio.
DF Sound ni studio yangu. Mi mwenyewe hapa Big Lems ni studio yangu, niko mwanamuziki na niko na studio na niko natumika na producer Glory Link.
Ndio. Okay.
Yeah. Juu ya kupenda miziki tu sana, iko mudamu mimi napendaga miziki sana, nikajikutana pale nilikuwa na poteza swat makuta ya mingi sanya ya ziko nisumbuki juu ya kufanya kazi kurekodi huku na huku, nikaona tu hivi opportunity inaonekana nifanye ka kitu ka hivi, nikakuwa kananisaidia na mie mu parcours yangu ya miziki na kusaidia wenzangu wasanii wengine.
Okay. Okay. Kwenda rekodi huku na kupiga kazi itoke kwanza ingie. Okay. Kabisa. Maana niseme kila kitu hapa ni chako.
Yeah. Yes.
Kakangu ila ningeomba kidogo geuza kwanza kamera kule watu waone kila kitu kimemea hapa. Unaona JBL na nini kila kitu kimemea.
Yeah.
Maana niseme kila kitu ni chako hapa eh?
Kila kitu ni changu, kila kitu ni changu kabisa.
Kila kitu kabisa.
Yeah.
Na nizungumzie hii idea ilikuja wakati gani? Ilikuwaje ili idea ikujie tu?
Bon, ndeza sema depuis zamani mie kwanza mimi napenda muziki sana.
Okay.
Na nilikuwa na rêve ya kukuwa na studio maisha yangu. Nilikuwa nasema ate kweha kidogo iko ya eme iko tu studio kwanza.
Kabisa.
Ile kabisa ilikuwa kama mie nika bon, sa Mungu alitia ka opportunité mwa kidogo hivi nikasema il faut kwanza nisogeze kwanza nifanye kwanza ile moya malgré ma rêve ni za mingi maisha, mais ile moya kwanza nipunguze.
Sogeze kwanza. Kabisa.
Na njo mpaka sai niko ku DF Sound na njo Mungu alisaidia kwanza tuko nayo.
Watu wa sasa wanakuwa wanakuita Darasa mtaani. Sijui hii kitu ilianzaje, tuambie kwanza.
Yeah, bon. Na mimi haiko ndio ya kwanza mimi nasikia Darasa Darasa, lakini bon, boa bana tatizo, kila mtu ataweza fananisha mtu na gisi anasikia, lakini mimi kibinafsi d'ailleurs sisikiake kwanza tema muziki za Darasa sana.
Kweli?
Hata batu yangu ya karibu wataweza kuambia hakuna siku nishikala niko nasikia muziki ya Darasa, lakini maisha kuna kuwaka vitu yenye vinapatanaka.
Inakuweka tu inakuja tu.
Unakutana depuis zamani, depuis zamani kabisa nilikuwa nikivimba tu binakutanana.
Watu wanasema Darasa.
Sasa mimi bon sitakatala, lakini inakuwa inspiration yangu inanitokea kama nishaanza hata change style juu ya kusema basi nina nanifananisha na ile me bina kuyaka tu vile.
Kabisa. Naam.
Donc haiko semi nafuatilia Darasa, lakini tunakutanana njo mu maswati mu tonalité mu biengine me kabisa.
Naam. Kabisa.
Yeah.
Na nilikuwa nazungumzia wanamuziki band, sababu nilisikia kwamba ni lebo ambayo iko hapa kwenye hii studio. Hakuna mwanamke?
Wanamuziki bendi hakuna mwanamke.
Kwa nini?
Tulikuwa nayo mpango sana kabisa ya kukuwa na mwanamke mwanamuziki bendi, na kuko mwenye tulikuwa tushaanza naye tukaanza tengeneza juu ya wanamuziki bendi, lakini saa hizi alikuwa hayaanza hata lancer nani zake mwanamuziki bendi. Akakuwa iko huku iko huku, tukaona il faut tuchunge kwanza, tukukimbiza, lakini tukampa kwanza muda.
Kukimbiza.
Yeah, tukampa muda atembee, sasa tajikutana hapa itakuwa fasi sahihi, wenda tarudi.
Okay. Kabisa. Na pesa ambayo sababu niliona kuna baadhi ya ngoma ambazo zina video.
Yeah.
Pesa ambayo mnaitumia kwa zile video mnaitoa wapi? Sababu naona ndio mwanzo mngali naanza hivi.
Yeah, pesa za tunatumiaga kufanya video. Bo wanamuziki bendi kwanza ni kundi yenye iko na management. Ni bon tunaesiaka kujipanga, tuko hata na kakese ka tunafanyaka, hakuna donc hakuna chômeur mwanamuziki bendi. Tuko kila mtu saki simia hapa.
Kila mtu anatumikaga.
Bon, niko musicien mais niko mchuruzi tena.
Okay.
Unasikia? RBK ni mwanamuziki band ni artiste rappeur tena iko débourseleur, iko na kazi nyingine apart muziki.
Okay. Okay.
Efraim nani artiste wa muziki benzi, lakini ni chauffeur. Unaona sasa pale inaturahisishia kazi.
Okay. Kabisa.
Tukiamua kufanya kitu tunajitia fasi moja, tunaiwa budget ya clip itakuwa tutafanya tufanya bon, tunafanya kazi.
Ndio. Kabisa.
Okay.
Eh bwana, hii kitu inakuwa inaeleweka kwa ziko nyingi.
Nyimbo ziko kwa sababu niko na album moya nilifanya mu 2021.
Ndio. Okay.
No, 2022. 2022 nilitumika album ilikuwa na 14 titres. Or musique yenyewe nilianzaka depuis 2010. 2010 sasa ile moya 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 makolabo ziko mingi kule mbele.
Hatari. Kabisa.
Siko mgeni, ba mingi banajua Big Lems sana banajua.
Okay.
Tulikutana naka nilifanya tu pause ya miaka ngapi juu ya masomo na vingine, nika stop kwanza music.
Okay.
Lakini tusharudia tena. Ndio maana albumu yangu ilikuwa Big is Back.
Okay.
Yani ilitumika ilikuwa Big is Back mu 2022 na iko ku YouTube yote kabisa 14 titres na ziko na ma featuring za bien, manyimbo za bien.
Kabisa.
Watapata ile wakati anafuatilia kabisa.
Asante Big Lems, mimi nadhani kama hii ya siku ya leo itakuwa ni kali sana. Hatujamaliza, siku nyingine tungali tutarudia tu na itakuwa ni interview baada ya interview.
Yeah.
Maanake kuna wakia wasanii wengine wanne wa wanamuziki band ambao nadhani kwamba interview zingine tutakuwa tunazipata muda baada ya muda.
Yeah.
Tumalizie hapa kwa siku ya leo Big Lems. Bwana, niseme tu nakushukuru kakangu. Basi tukutane kwa muda mwingine.
Asante sana. Thank you, thank you.
Asante Era Jamba alikuwa nyuma.